Tukisalia katika maswala hayo ni kama Mahakama Kuu huko Mombasa imewaruhusu polisi kuendelea kumzuilia mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie kwa mwezi mmoja ili kukamilisha uchunguzi wao. Mackenzie atasalia kizuizini pamoja na mkewe na watu wengine 16 waliokamatwa katika uchunguzi unaoendelea kuhusu vifo vya watu zaidi 100 vya watu ambao wanaaminika kususia kula na kunywa katika msitu wa Shakahola. Hebu na tupate taarifa hiyo na baadaye nitakujuza ni yapi hasa yamejiri kuhusiana na taarifa hiyo.
Kwa mara nyingine tena, mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie, mkewe Rhoda na washukiwa wengine 16 walirejea kotini wakiwasilisha hoja ya kuachiliwa huru. Taratibu, kikao hicho kikaanza kwa maombi.
The activities for the day before your mighty and able counsel of Father. We pray, King of Glory, that you order our
Mackenzie akionekana mwingi wa matarajio. Waendesha mashtaka katika kesi inayomkabili Mackenzie na washukiwa wengine walitaka wazuiliwe kwa muda wa miezi 3 ili kuwezesha polisi kukamilisha uchunguzi. Na baada ya pande zote kuwasilisha hoja zao, Hakimu Yusuf Shikanda akatoa uamuzi.
The police are hereby allowed to hold the respondents in detention for a period not exceeding 30 days from the 3rd of May 2023.
Mackenzie sasa ataendelea kuzuiliwa kwa siku 30. Hayo yakijiri, shughuli ya ufukuzi wa miili katika msitu wa Shakahola ukiingia siku ya pili.
Miili mingine 11 ikifukuliwa na mwili mmoja ukipatikana kufikisha idadi ya waliofariki kuwa 145. Walioripotiwa kupotea ni watu 579 kufikia sasa. Audrey Cherotich, Runinga ya Look Up.